Naam, katika habari ambazo zimetufikia moja kwa moja hapa mezani Ngosha TV leo, jicho letu linaanzia kule mkoani Mtwara ambako mama mwenye umri wa miaka 41 abakwa hadi kufa. Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linawashikilia watu wawili na kumtafuta mwingine mmoja kwa tuhuma za kumbaka kisha kumuua Elizabeth Steven Peter mwenye umri wa miaka 41, mkazi wa kijiji cha Mkanjamila wilayani Masasi. Mei tarehe 6 mwaka 2022 katika kituo cha polisi wilaya ya Masasi kuliripotiwa na tukio la kukutwa mwili wa Elizabeth mtaa wa Mkunguni kata ya Migongo. Baada ya uchunguzi ilibainika alibakwa kisha kuuawa kwa kuvunjwa mifupa ya shingo. Polisi walianza na upelelezi kupitia wataalamu wa saiba na kumkamata Innocent Ndomba mwenye umri wa miaka 32 ambaye alikiri kuhusika na tukio hilo kwa kushirikiana na mumewe wa marehemu Deogratius John mwenye umri wa miaka 32 ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi. Watuhumiwa wameeleza kuwa chanzo cha tukio hilo ni wivu wa kimapenzi bayana ya marehemu na mumewe, ambapo inadaiwa marehemu alikuwa akimloga mumewe pamoja na kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengine. Ni taarifa kutoka kule wilaya ya Masasi. Wilaya ya Masasi kumeweza kuripotiwa tukio hilo la kukutwa mwili wa Elizabeth mtaa wa Mkunguni kata ya Migongo. Baada ya uchunguzi ilibainika alibakwa kisha kuwa alivunjwa shingo, yani fanya kama vile tukio la kunyonga hivi, na mifupa ya shingo imekutwa imeshavunjika vunjika. Na jicho letu nalo linaelekea moja kwa moja kule nchini Uganda ambako kuna hichi kisa tena kingine kimeweza kutokea kule ambako mtoto wa Museveni ameweza kufikishwa mahakamani kwa kutangaza kugombea urais. Mahakama kikatiba nchini Uganda Mei tarehe 9 mwaka 2022 ilimuita kamanda wa majeshi ya nchi kavu nchini humo, huyo ni General Muhoozi Kainerugaba, ambapo kujibu tuhuma za kutangaza nia yake ya kugombea urais ili hali akiwa ni afisa wa jeshi anayehudumu. Kamanda Muhoozi ambaye ni mtoto wa kwanza wa Rais Kaguta Museveni amepewa siku 10 tu za kuwasilisha utetezi wake baada ya kupokea wito huo. Ni taarifa kutoka kule nchini Uganda. Muhoozi Kainerugaba aitwa mahakamani kwa kutangaza nia ya kugombea urais. Na jicho letu katika matukio Afrika linaelekea kule moja kwa moja Muleba mkoani Kagera, ambapo watu wasiojulikana wameweza kuchoma gari la hakimu. Watu wasiojulikana wameteketeza kabisa gari la hakimu wa mahakama ya mwanzo ya Nyamilanda wilaya ya Muleba mkoani Kagera, Emmanuel Jonathan. Gari hilo aina ya Toyota Harrier imetekelezwa kwa kuchomwa moto usiku wa kuamkia Mei tarehe 9 mwaka 2022 wakati hakimu huyo akiwa amelala nyumbani kwake. Wakati wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Muleba, Toba Nguvile ameagiza jeshi la polisi wilayani humo kufanya uchunguzi ili kubaini watu waliofanya kitendo hicho. Huyo ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani Muleba ameweza kuagiza. Na kwa upande wake hakimu huyo amesema kuwa siku ya tukio alikuwa amelala usiku, aliamshwa na vijana wa kazi kuwa gari linaungua moto, ndipo aliamka na kuanza kuuzima moto kwa kushirikiana na majirani, ingawa gari lilikuwa limeshateketea kwa moto huo. Ni taarifa kutoka kule Muleba. Gari aina ya Toyota imeteketezwa kwa kuchomwa moto usiku wa kuamkia wakati hakimu huyo akiwa amelala nyumbani kwake. Hivyo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Muleba Toba Nguvila ameagiza jeshi la polisi wilayani humo kufanya uchunguzi ili kuwabaini watu waliofanya kitendo hicho. Na jicho letu likielekea kule nchini Tanzania ambapo tumeweza kushuhudia ili tukio la Tanzania kuweza kusaini dili la uchimbaji wa makaa ya mawe kule Songwe. Naibu Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa ameshuhudia utiaji saini wa mkataba wa uchimbaji wa makaa ya mawe kati ya shirika la madini la taifa STAMICO na kampuni ya ABCA, ambapo tani milioni 6 za makaa ya mawe zitauzwa kwa mwezi kwa wawekezaji hao kwa kipindi cha miaka 5. Hafla hiyo ya utiaji saini imefanyika siku ya Jumanne Mei tarehe 10, ilikuwa kule jijini Dodoma. Hivyo Dr. Kiruswa amesema STAMICO itakusanya mapato wastani wa shilingi 4.16 bilioni kwa mwezi, sawa na shilingi 250 bilioni kwa miaka 5. Naye Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameweza kupokea taarifa ya ongezeko la mishahara. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amepokea taarifa ya mapendekezo ya nyongeza la mishahara ya watumishi wa umma kutoka kwa timu ya wataalamu iliyokuwa ikiandaa kwa ajili ya kuiwasilisha kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Majaliwa amepokea taarifa hiyo siku ya Jumanne usiku katika kikao kilichofanyika kwenye ukumbi wa ofisi ya Waziri Mkuu jijini Dodoma. Na katika ziara ya Rais wa Tanzania Suluhu Hassan ameweza kushuhudia utiaji saini ya hati ya ushirikiano nchini Uganda. Rais Samia Suluhu Hassan ameshuhudia utiaji saini wa hati ya ushirikiano MOU 2 Ikulu Entebbe nchini Uganda. Hata hati hizo ni pamoja na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa kilowatts 4000 kV kutoka Masaka, Mutukula, Nyakanazi, Mwanza, na nyingine ni kuhusu ushirikiano wa masuala ya ulinzi na usalama bayana ya nchi hizo mbili. Utiaji saini huo ulishuhudiwa pia na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ambapo amesisitiza kuendelea kushirikiana kwenye utendaji kazi na utengenezaji wa chanjo na dawa za binadamu na mifugo. Makubaliano hayo pia ni kwamba Tanzania itaanza kununua dawa za kufubaza virusi vya VVU vya ulimwi ARVS vya ukimwi kutoka nchini Uganda. Na katika michezo na burudani leo viwanjani, tunaelekea kule katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo siku hiyo ya jana Dar es Salaam Yanga African versus Mbeya City, ambapo mkuu wa mkoa wa Mbeya Jumanne Homera amefunguka baada ya kuichapa Azam bao 2-1, akisema yeye ni shabiki wa Yanga lakini uzalendo kwanza, huku akitamba vigogo wote wa Dar es Salaam wataumia wakienda kule Sokoine. Hivyo Azam yakubali kipigo na Mbeya City. Azam Sports Club imekubali kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Sokoine mjini Mbeya. Kwa ushindi huo, Mbeya City wanapanda hadi nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na visiwani.